FM full time, Simba 2 Kagera Sugar 0, na mambo yanamalizika hivyo. Points gap sasa limepungua pale, bado pointi 8. Salama Ngale, tuanze na wewe. Katika kipindi cha pili Kagera Sugar walionekana kucontrol mchezo kwelikweli, kiasi cha kwamba Simba kama walionekana kupaki basi kuongoza mabao mawili, bila shaka kuwafanya Simba waridhike, lakini sabu za Kagera Sugar ziliwalipa kwa kiasi gani kumwingiza Mwijage na wenzake?
Sidhani kama Simba waliridhika, ila reaction ya Kagera ilikuwa bora sana. Umewataja hapo kina Mwijage, namna gani ambavyo mabadiliko ya Kagera Sugar alikwenda kubadilisha kitu. Kwanza walipata mtu ambaye alikuwa anaweza kusimama katikati ya eneo la kiungo la Simba na kuamuru ama na kuwaamua wachezaji wa Kagera Sugar kufanya movement ambazo watakuwa muda mwingi mpira wanao wao, kitu ambacho waliweza kufanikiwa. Walipata mtu ambaye mpira ukifika kwake au wakienda kupoka mpira wanafanya movement ambayo ni sahihi zaidi, kiasi ambacho kikawanyima ama kikavunja ule ukuta ambao ulikuwepo kipindi cha kwanza kwa upande wa Simba, haswa kwa wao viungo wa chini. Hapa namzungumzia Henok, namzungumzia pia Mzamiru. Lakini kwenye hilo hilo eneo pia la katikati la kiwanja kulikuwa na kama vile tempo imepoa, kwa maana ya Simba wakakubali sasa kuanzisha mashambulizi wakiwa nyuma na kuwaacha pengine Kagera wachezee mpira mara nyingi na wao wategemee mpira ya haraka zaidi, kitu ambacho unaona kikafanya mchezo wa Simba kufanya mchezo kuwa wa taratibu, lakini Kagera wakafanya mchezo kuwa wa kumiliki mpira kwa upande wao, kiasi ambacho ikawa inatengeneza mazingira ya kuruhusu sasa Simba wapokee mashambulizi, ikawa inatengeneza mazingira ya Kagera kufufua matumaini na kuendelea kutengeneza mchezo wa kufunguka na kushambuliana kwa zamu. Kwa hiyo Kagera Sugar sababu ambazo wamefanya ziliwasaidia, lakini waliweza kuvunja yale maelewano ambayo yalikuwa eneo la katikati ya kiwanja. Japo unaona bado mtu kama Mzamiru Yasini kuna muda alikuwa anafanya makosa kutokana na kutokuelewa huo mpango kazi wa Kagera, lakini baadaye alipokuja kugain unaona alirejea katika rhythm yake ya mwanzo na akaendelea kuwa bora mpaka dakika 90 za mchezo. Kwa hiyo eneo la kwanza ni hilo kwenye reaction ya mwalimu kwa maana kwenye sabu, lakini pili namna gani ambavyo waliweza control mchezo kwenye eneo la umiliki. Kwa upande wa Simba wajaribu kutazama kwa mfano mtu kama Sako tayari alishaonekana kwamba anatamani sana kufunga. Kwa hiyo mpira ukija akipata yeye anataka kukimbia kwenda kutaka mazingira kama hayo, akawa anachelewesha movement. Boko kaonekana tayari ameshachoka na maana sababu tukaona zimefanyika. Banda alipata nafasi akashindwa kutumia. Muhilo ameendeleza nafasi, hakuna mtu ambaye aliweza kumalizia, japo style yao kufanya hiyo pressing ilikuja ika fail kwa sababu tayari Kagera alikuwa shasukuma timu kutoka katika eneo la chini kuja eneo la juu na kufanya mchezo uchezwe katika eneo la katikati ya kiwanja, lakini mara nyingi zaidi mashambulizi yakiwa yanapelekewa Simba na Simba kuonyesha ufundi wao ama ubora wao kwenye eneo la kujilinda, kwa ambavyo walikuwa wanaweza kuzuia aidha mpira ya chini au mipira ya juu, na kile ambacho alikuwa anakifanya Henok kwa maana ya utulivu wake eneo la chini, lakini pia maelewano yake yeye na Aishi Manula kuliweza kuokoa pia baadhi ya hatari ambazo pengine zingeweza kwenda kuadhibu Simba na wakaondoka na clean sheet leo.
Naam, kwa upande wa Simba tumeshuhudia mambo mengi, wachezaji wakiendelea kuperform, lakini vipi role ya Henock Inonga leo hii? Amechezeshwa kama midfielder, defensive midfielder, unamreti kwa ngapi Simba Ulanga?
Kwangu nafikiri amefanikiwa kwa kiasi kikubwa tu kutokana na aina ya interception ambazo alikuwa akifanya katika eneo lake husika. Tunajua kwamba Mzamiru Yassin ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa kukaba, lakini changamoto yake kubwa ni katika eneo zima la kutoa pass lakini na ku receive mpira katika first touch yake ya kwanza inavyokuwa. Tofauti na Inonga Baka ambaye mara nyingi amekuwa ni bora mno katika eneo zima la kuweza kuilinda ile center back lakini na kuzuia zile through balls na hata kuziba njia za mipira kupita. Kwa hiyo ni kitu ambacho amefanikiwa, amefanya tackling za kutosha katika mchezo wa leo, lakini vile vile ameweza kuziba mianya kwa mabeki wake. Ndio maana kuna muda kama uliona kwa Serge Pascal Wawa hata kwa Joash Onyango kama walikuwa huru kidogo ama walikuwa na amani kidogo kutokana na uwepo wa Enoch Inonga Baka, tofauti na kwa Mzamiru ambaye mara nyingi shida yake kubwa ni ile ile ya kwamba anakuwa anapoteza mipira kirahisi sana. Lakini kwa upande wa Simba bado nimeona kuna shida kubwa katika eneo zima la upande wa Meddie Kagere. Kagere katika pattern ya mfumo ule wa 4 2 3 1 Ni mfumo ambao mara nyingi kwa central, I mean, mshambuliaji wa kati anasimama either kwa Mugalu, Boko ama Kagere. Mara nyingi amekuwa akishine either kwa Boko ama kwa Mugalu. Kama nakumbuka hata kocha aliondoka Sven alikuwa akiopti kutumia mfumo huu wa 4-2-3-1 na alishaini sana kwa John Boko na vile vile kwa Chris Mugalu. Hata msimu ulioisha kama unakumbuka, Boko alikuwa ni mfungaji bora katika mfumo huu ambao ulimpa mabao mengi sana, mtu wa kusimama mwisho.
Ndio.
Lakini Kagere amekuwa akipata tabu sasa katika mfumo huu kutokana kwamba ni mchezaji ambaye ili ashine anatakiwa aende katika system ya either ya 442 acheze katika format ile
Au 4-3-3.
ama hata ile 3-5-2, lazima awe na backup ya mshambuliaji wa pembeni yake. Sasa wakati ameingia Meddie Kagere wakabaki na rhythm ile ile ya 4-2-3-1. Pengine kama angebaki Boko na akaingia Meddie Kagere, basi ungeona angeweza kuflow na kushine na kupata mabao, lakini kitendo cha kumtoa Boko basi akakosekana link up kule mbele ya kati yake na kuunganisha timu, na mwisho wa siku akajikuta Meddie kama amekuwa anapata wakati mgumu sana katika kufunga. Hii ni mechi ya pili kama si ya tatu amekuwa akianza, lakini hapati nafasi ya kufunga. Kwa hiyo nafikiri ili Kagere afunge lazima aende katika mifumo kama ambayo uliohitaji hapa.
Ingawaje leo hajaanza.
Though hajaanza, lakini
Leo hajaanza.
Japo mimi na mtazamo tofauti pia kuhusiana na Kagere. Wakati huyu Pablo anakuja, timu ilikuwa chini ya
ya Didier Gomes da Rosa
Gomes da Rosa, na moja ya changamoto ambayo pengine Kagere alikuwa nayo ni kumfanya aweze kufanya movement nyingi akiwa na mpira mguuni. Hilo ndio changamoto ya Meddie Kagere ambayo ikawa inamfanya na struggle, kwa sababu John Boko alikuwa na mudu hiyo kitu, lakini Chris pia na mudu kufanya hilo jambo. Sehemu pekee ambayo mimi naamini Meddie anawazidi, Meddie anamzidi Boko, anamzidi Chris, kwanza kwenye kufanya pressing, yani ni kwenye kukimbia, kukimbiza mpira eneo la mbele, eneo la juu. Lakini pili, popote anapopata mpira kufanya maamuzi na anaweza akawa sahihi, yani ni goalgetter mzuri sana akipata nafasi katika maeneo sahihi au akipata pasi nyingi katika maeneo sahihi. Kagere ni miongoni mwa washambuliaji ambao mpe nafasi mbili anaweza akafunga zote au anaweza akafunga moja kati ya hizo mbili, lakini hao wengine mpe nafasi tatu mpaka nne ili aweze kufunga moja. Sasa ukiangalia mazingira ya huu mchezo, Kagere ameweza kuperform majukumu, yani ameshindwa kufunga, lakini amefanya 60% ya agizo ambayo aliambiwa nenda akafanye, kwa maana ya kuto kuwaruhusu Kagera kuanzisha mpira yeye akiwa amesimama hadi tu na kuwatazama. Maana lazima umfuate ili mtu aache kupiga mpira katika kwa kiungo chini apige moja kwa moja juu, kwa sababu ya aina ya mchezo ambao Kagera Sugar anacheza. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia anasoka kwa sababu ya 4-4-2 au amesoka kwa sababu ya 4-2-3-1, yes, nasema hapana, kwa sababu ameshafunga pia katika staili hiyo hiyo ya kucheza.
katika kufunga, lakini
Msimu uliopita Kagera amemaliza na magoli 14 kwa kumbukumbu zangu kama ziko sawa, 13 nyuma ya Prince Dube, lakini kwenye timu yake ni mtu wa tatu kwa kufunga magoli na staili yao kucheza ilikuwa ni hii.
13. Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni swala tu la siku nzuri au siku ngumu, na vile ambavyo Kagera pia walireact kipindi cha pili kukafanya Simba wasimpe Meddie pasi nyingi zaidi, na ndio maana miongoni mwa watu ambao waliotea katika kipindi cha pili naye pia amekutwa zaidi ya mara moja. Kwa sababu gani? Aina mpira ambao alikuwa anapata pengine alikuwa inachelewa au timing haikuwa nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia Kagera afungi bila kuwa na 4-4-2 ama 4-2-3 4-4-3-3 kidogo inaleta ukakasi, lakini mimi naamini ana changamoto zake, lakini sio kwenye labda positioning na vitu vingine ambavyo ameprove. Kwa hiyo mechi dhidi ya Costa alifanya hivyo, akaiokoa Simba. Kwa mechi dhidi ya Dodoma Jiji alifanya hivyo tena akitokea benchi hapo tunazungumza.
Unajua kitu ambacho kinawapa wakati mgumu watu kujaji ni kwamba wakati anakuwa top scorer mara mbili, kama nakumbuka msimu wa kwanza akifika bao 23 na hata msimu wa pili bao 22, ndio ilikuwa ni pattern hii ambayo tunaisema sisi.
Ndio.
Kama nakumbuka mwanzoni alikuwa akianza Okwi, Boko na Meddie Kagere.
Ndio.
Changamoto ikaja kuja mara baada ya kuja kwa kocha Sven Sven ndio alipoanzia shughuli pale, akaondoka na bao 10 na hata Darosa bao 13.
Ndio.
Kwa shughuli kaanzia pale. Yap, anatimiza majukumu yote ambayo anafanya. Hata kwa Chris Mugalu ni moja ya washambuliaji wazuri, ndio, lakini bado wanasema jukumu la kwanza la mshambuliaji ni kufunga. Though kwa sasa hivi Mugalu katika ligi hana bao hata moja, ndio, lakini majukumu anatimiza vizuri mno. Na hasa ile mechi dhidi ya Orlando alikuwa bora sana katika mechi ya kwanza kama unakumbuka uwanja wa Mkapa. Lakini je, watu wanahitaji katika kufunga sasa, Ndio maana nikasema katika pattern ile anaweza akafunga, ndio anafunga, lakini angalia anakuwa bora sana katika aina gani? Ndio hiyo.
Yaani mimi nachoamini ili Kagera yafunge ni swala tu la kutengenezewa nafasi.
Matokeo ya leo ndio hayo yanamfanya Simba na kuwa alama 8 nyuma ya Yanga.
Sawa.
Sasa michezo wote wapo sawa. Kwenye msimamo Simba sasa na alama 49. Michezo 23, Yanga akiwa na alama 57. Goal difference imepungua pia ni 29 kwa 21. Ngoma inogile.